Hii ni Global TV na hichi kipindi kinaitwa Street University, kipindi pekee ambacho kina waonyesha wale ambao wamegeuza maisha ya kawaida ya mtaani, wamejifunza mtaani na elimu walioipata wameigeuza kuwa sehemu ya kujipatia kipato. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wao ambao haujaingia darasani, kitu gani unakifanya? Upande wangu wa kushoto ambapo pia ni nyuma, kuna muonekano wa kijana ambaye anachora picha yenye muonekano unaofanana kwa kiasi kikubwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Hassan Suluhu, mheshimiwa huyu. Na hii picha imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza imechorwa wapi na wakina nani. Sasa leo hii nakuletea watu waliochora picha hii. Ni ushirikiano wa kikundi ambacho kina mtu zaidi ya mmoja cha Kushi Artist kilichopo jijini Arusha katika maeneo ya kona ya Weso hapa katikati kabisa ya mji wa Arusha. Wao watatueleza wazo la picha hii walilipata wapi, gharama na vitu vingine ambavyo tunaamini ungependa kuvifahamu. Picha inayochorwa ni hii hapa, ambayo kwa kiasi kikubwa ndio imefanywa au imetangazwa kuwa rasmi ya kuwekwa kwenye frame na kuwekwa kwenye ofisi mbalimbali, ambayo hata hapa imeandikwa pia ni Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo unaiona ni picha maarufu sana ambayo kwa hivi sasa ndio picha official ya Mheshimiwa Rais kwenye ofisi zetu. Sasa hapa kuna karatasi ambayo imeshachorwa kwa penseli, yani imekamilika, lakini ina vyumba vyumba pamoja na namba. Blaza atatuambia uchawi gani unaotumika hapa kutoa hii picha na kuibandika hapo ukutani na kuleta uhalisia ambao kila mmoja akiuona anasema kwa kiasi kikubwa wamejitahidi.
Ndiyo. Sasa tunachotumia hapa wasanii tunaamini katika hesabu. Kwa hiyo hesabu ndio zinatumika vile vile hata katika uchoraji wetu sisi. Kwa hiyo hii picha hapa ni ndogo. Kwa hiyo tumetumia kipimo ambacho ni kidogo. Kwa hiyo hii picha kwanza tumeipima tukapata ina sentimita ngapi. Alafu tulivyopata zile sentimita tukazigawanya. Kwa hiyo tukapata kila kiboksi kinakuwa kina sentimita 5. Kwa hiyo sasa ili tuweze kuchora picha ambayo ni kubwa, ina maana hizo sentimita tunazikuza, yani tunaziongeza. Kwa hiyo unakuta tulivyokuja kuchora hii picha hapa kwenye huu ukuta, ina maana kila kiboksi hapo kiko kwenye sentimita 4. Kwa hiyo vipimo hivi vilivyokuwa hapa ndio tumevihamishia hapo. Kwa hiyo sasa tunapoanza kuichora hii picha tunakuwa tuko kwenye usahihi wa kitu ambacho tunakichora. Alafu vile vile tunachora hii picha kwa kutumia angle. Tunavyochora picha tunachora picha kwa kutumia angle. Kwa hiyo angle ndio inatusababisha, angle 90 ndio inatusababisha sisi kama wasanii tuchore picha. Kwa hiyo mahesabu hayo tunatumia angle 90 kuchora hiyo picha. Kwa hiyo baadaye tunaona hiyo picha, kila mtu ameona picha iko kwenye mtazamo wa ile sura ambayo tunaichora, kwa sababu picha hii ya Mheshimiwa Rais tulipata kuitafakari, hatimaye tukafikia katika lengo hili la kuchora hiyo picha. Kwa hiyo vile vile tunakusanya rangi sisi kama wasanii wenyewe, na mtu yeyote vile vile anayetokeza kama anatusapoti katika rangi na chochote kile, tunaweza kutumia sisi kufanya mawazo kama haya tuliyoyafikiria, kwa sababu tunaona tukichora picha kama hizi zitaleta kumbukumbu kwenye taifa letu, hata kwa watoto na jamii watapata kuelewa kumbukumbu hizo katika historia. Kwa hiyo sisi kama Kushi Artwork hivyo vitu huwa tunavitafakari mara kwa mara katika hali ya kuonyesha kile ambacho tunafanya katika tamthilia hii ya sanaa ya uchoraji.
Hapo kwenye mahesabu ambao tulikimbia hesabu, huenda tumeelewa lakini hatujaelewa sana. Kwa urahisi tu, kwa lugha nyepesi ambayo haihitaji mahesabu, wakati unaichora picha ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu au picha ya mtu yoyote, vitu gani ambavyo ukivizingatia hivyo lazima picha ilete uhalisia ambao unauhitaji wewe kama mchoraji?
Sawa. Sasa wewe kama upendi mahesabu, mtu ambaye hapendi pende hesabu au hesabu zinakuwa zinasumbua katika uchoraji, inabidi sasa awe ana mtazamo wa vitu vitano, ambapo hivyo vitu vitano ni macho, pua, mdomo, masikio na ile shape ya mtu alivyo, kama nywele, sehemu ya paji la uso, sehemu za mashavu mashavu, ndio inabidi akili yake iwe humo. Kwa hiyo akisha vichora hivyo vitu, Anaweza akachukua hata soda au maji akawa anakunywa wakati ameshavichora hivyo vitu, sababu vitampelekea kuonyesha kabisa ile picha imeshakamilika. Kwa hiyo hata kama mahesabu yanakusumbua kwenye tamthilia ya uchoraji, wewe utaweza kufanya kwa kuzingatia hivyo vitu, na cha msingi hata macho yako wewe mwenyewe uweze kuyatumia vizuri katika kutazama. Kwa hiyo itakuwezesha wewe kuchora kitu chochote ambacho umepata kukikusudia kukichora, utafanikiwa kukichora hicho kitu.
Hadi hivi sasa kuna urahisi gani wa kuchora picha hii na kuna ugumu gani wa kuchora picha hii ya Mheshimiwa Rais?
Hii picha kwa upande wa ugumu ulikuwa kwenye hesabu. Kwenye hesabu tulivyokuja kuzitumia, kweli hesabu ni ngumu, hata sisi wasanii tunazikubali. Kwa hiyo ugumu ulikuwa kwenye mahesabu. Kuna wakati yale mahesabu ilikuwa tunapiga labda tumeandika upande huu namba 9, tunajikuta upande mwingine tumeandika 8. Kwa hiyo hicho kitu kilitusumbua. Tulipokuja kugundua kuna mahali tumekosea namba, basi hiyo hesabu ikawa imekaa sawa sawa. Kwa hiyo kwa upande wa urahisi nilikuwa naongea na Dogo Omi hapa ambapo tuko naye katika kikundi chetu cha Kushi Artwork kwamba katika sanaa hizi kuna vitu ambavyo ni virahisi na vigumu. Kwa upande wa kitu kirahisi kwa kweli ni kwenye hii la nini, ni kwenye hii shela hii. Hii shela itakuwa sisi kwetu ni rahisi kuichora kwa sababu nywele, tunavyochora nywele ya mtu inabidi tutafakari, kwani tunakuwa tunachora ule unywele moja moja na mtu anakuwa na nywele nyingi katika kichwa chake. Kwa hiyo inatupelekea sisi tunakuwa hapo kweli tuko very serious. Kwa hiyo tukifika katika ushungi huo, tutakuwa saa nyingine tuko hapana maji au na soda, tunachora kidogo, unakunywa maji, unachora kidogo, unakunywa hata ile soda. Kwa hiyo urahisi utakuwa kwenye eneo hilo tu. Ndio.
Basi tukimalizana kwenye masuala ya kiufundi sasa hapa, kitu gani kimebakia kuifanya hii picha kuwa na muonekano ambao kila mmoja akiona atasema hivi watu wanaanza kupata taswira halisi. Lakini kitu gani ambacho kiufundi unahisi kikifanyika zaidi ya hapa, basi hapo hamna haja ya mtu kujiuliza mara mbili mara tatu, atasema hii picha ni ina muonekano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Sasa kwa upande wa penseli ambapo tunaita portrait, hiyo ni hatua ambayo tunaona sasa hivi tumeenda kuikamilisha. Kwa hiyo kwa sababu tukisema tuiache hapa kwa mtindo wa penseli, na hapa panakuwa na hali hewa za hewa zote kama hali ya jua na hali ya mvua. Kwa hiyo itapelekea hii picha labda ndani ya miezi mitatu ikawa imepauka isionekane. Kwa hiyo ili kuikamilisha hii picha tutaingia kwenye mfumo wa rangi. Kwa hiyo aina ya rangi tutakazotumia ni rangi za mafuta na aina ya rangi za maji. Kwa hiyo tutakuwa na uhitaji hapa wa rangi za hizo nilizozitaja katika viwango tofauti tofauti, labda vya lita, labda vya na kuendelea. Kwa hiyo tukishakuwa na hizo rangi tukawa na brush za aina mbalimbali, tutafanikiwa hii picha kuikamilisha na itaonekana iko katika hali ya rangi. Kwa hiyo tukifikia kwenye lengo hiyo tutakuwa hii picha tumeenda kuikamilisha.
Majina?
Jina langu mimi naitwa Kari. Hiyo ndio jina langu la sanaa na ni jina ambalo nimekuwa nalo, kwa hiyo ndio jina lalotumia hilo.
Okay, sawa. Kali kwa hivi sasa yeye upande wake amemaliza. Hao wako zaidi ya mmoja kwa maana ya watatu. Kila mmoja ataongelea kipande chake. Anakuja mtu mwingine ambaye atatuambia yeye gharama na mawazo ya kuchora mchoro huu yalianzia wapi na hadi hivi sasa wametumia mchoro huu ili mmoja awe ame sehemu ya kukamilisha maelezo katika mchoro huu ambao umewavutia watu wengi na kupostiwa sehemu mbalimbali. Brother, unaitwa nani na ili wazo lilianzia wapi?
Okay. Mimi naitwa kama mwanzo ulivyojitambulisha, mimi naitwa Rasim Jeda. Ya hili wazo la hii picha ya Mama Samia Hassan Suluhu ambaye ni rais wetu, ni wazo lilituijia kwamba kutoka rais kabla hajafariki lilikuwepo ni makamu wa rais. Sasa tukaweka wazo kwamba tuweze kuwa na picha kwamba kwa watoto wanaweza wakawa wanamsikia kwamba makamu wa rais kwa kipindi kile, lakini hawamuoni, labda wanamuona kwenye TV na waje. Sasa tukaona kwamba tuweke picha ya rais pale pembeni ambayo tumeweka mwaka 2020, tukasema tuweke na ya makamu wa rais. Lakini baada ya yaliyojitokeza katika nchi, nadhani kila mtu anafahamu kitu gani kilichokuwa kimeendelea.
Basi na alipokuja kuapishwa kuwa ni rais wa awamu ya sita, ndipo sasa tulianza kutengeneza hii picha, huu mchoro unavyoonekana taratibu, tukao tunautengeneza baada ya kukaa kwa pamoja na kupeana mawazo. Basi tuliendelea na hii programu ya kufanya hiyo sketcher, basi mpaka hapa palipofikia na mpaka na nyie leo mlipofika Global TV, kwa sababu Global TV tunaangalia tuko kwenye mitandao kule tunaona Global TV, lakini leo wako live kabisa hapa Kushi Artwork, na mtaondoka hivi hivi, kuna kukaa, tutakaa tena, kwa sababu mimi nimesema katika majengo wale wasanifu wa majengo au na watu wa michoro huwa wanapotaka kutengeneza jambo wanakuwa wanakaa wanaweka ile ramani chini, ndio wanakuwa kama wanaisoma ile ramani, tutapita hapa, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kwa hiyo mimi katika kitengo hichi cha Kushi Artwork mimi niko katika hali ya kusanifu na kukaa pamoja kwanza, alafu tunaangalia ile picha tunaifanyaje.
Labda sisi huwa tunaona tu kila kitu kinakuwa hivi, kinakuwa sawa, kinapendeza, tunasifia. Kwa upande wa gharama hapa imewagharimu, itawagharimu kiasi gani hadi picha kukamilika, na hizo gharama ni nani anayezibeba?
Hapa kwanza tuseme kwa huu mchoro sasa hivi hapo ulipo hivi mpaka hapa, gharama zake zimefika kiasi cha shilingi 100,000 kwa kugharamikia hapa kwa muda tunaokaa hapa, tunakula chakula kwa sababu na usafiri wetu tunapoenda kule na kurudi, kwa sababu hakuna taasisi iliyotudhamini sisi. Sisi tumeamua kufanya wenyewe katika mioyo yetu kutengeneza hii picha. Lakini pamoja mpaka na rangi, hii picha itagharimu shilingi 300,000 za Kitanzania, lakini ni kwa standard ya kawaida. Tukitaka ile standard kubwa zaidi, hapo kutakuwa kuna mazungumzo ya baina ya yule mtu anayekuja kwa muda ule pale kutuambia, jamani, nyie kama Global, nyie kama Kushi Artwork, hata kama nyie Global TV pia mnasema mnahitaji picha kama hii kwenda kwa ofisi zenu, pia pale tunaweza tukakaa tukafanyaje, tukaongea.
Kuna mazungumzo
Lakini makadirio yaliyoko hapa ili standard kabisa, katikati kabisa, nzuri kabisa, inaenda kwenye shilingi 500,000 mpaka 600,000 itakuwa imefika, kwa sababu kuna rangi tofauti tofauti zinakuwepo ambazo na zile nakshi za kuongeza inaweza ikawa, lakini sisi tutakuwa tunaenda standard za kawaida kwa sababu pesa zetu mfukoni. Yeah, kwa hiyo ambayo itakuwa ni 300,000 ya Kitanzania.
itakuwa 300,000. Labda mlishawahi kufatwa na watu wa jiji la Arusha au wa mikoa mbalimbali ili wa hizi picha kama hizi ziwe sehemu ya sehemu ambazo ni za wazi na kupendezesha miji, kwa sababu tukipita tunaona zinapendeza.
Watu wa jiji kweli, tuseme tu ule ukweli, wa jiji hawajawahi kutufuata na sio tujawahi kuwafuata.
Okay, sawa. Kupitia Street University huwa tunatoa nafasi ya watu ambao wana uwezo, wenye vipaji kama nyinyi, ambao wanatumia sanaa kujiajiri au ubunifu wao kujipatia chochote, kutoa mawasiliano ambayo yatakuwa rahisi wao kuwakutanisha na wale ambao wanawafikishia huduma yao, na huo ndio unakuwa mchango wetu kama Global TV kwenye Street University, kugusa sehemu za Watanzania wanaibadilisha elimu ya mtaa kipato.
Ndio mawasiliano. Sisi labda kwa tukisema labda kwenye mitandao kwanza ya kijamii, kuna upande labda wa Facebook. Wa Facebook pale mtu anaweza akaingia pale akawa kama ameandika jina, anaandika Peter Jomba. Hiyo Peter Jomba atapata pale mimi kuniona live kabisa kwenye kipengele changu cha Facebook. Na kwenye upande wa WhatsApp anaweza akatumia namba ya 0717 26 72 43. Kuna mambo labda mtu anayetaka labda kunipigia, namba yangu ya mkononi ni 0743 63 57 07. Pia kuna namba nyingine 0754 92 62 13. Kwa hiyo hapo tunakopo tuko live. Kuna wengine labda wako katika vyuo wanasoma kule na ni artist yuko mtaani, mdogo ni mkubwa, anawaza atapata vipi, labda ana kipaji lakini anashindwa kuelewa kwamba kipaji changu mbona sioni. Lakini kwa niaba ya mawasiliano niliotoa ndani ya Global TV, kwa ukitulinki pale tunaweza tukawasiliana na nyie Kushi Artwork. Tunawakaribisha watu wote, kina dada, kina nani.
Na mnachora picha gani na picha gani?
Picha ni zozote sisi tunafanya, picha zote tunachora. Hakuna picha ambayo hatuwezi kuchora, wanyama, picha za kwenye mashule. Kama kwenye shule unadhani ukiingia kama kwenye hizi classroom kuna picha tunazichora kwa kutumia karatasi maalum ambazo tunaenda labda stationery tunakuwa tunazipata zile pale. Kwa hiyo tunafanya Michoro mbalimbali, wanyama, ndege na vitu vingine kadha wa kadha. Ndio.
Okay.
Ndio.
Bana sawa, mimi ngoja nimalizane na jamaa wangu Omi hapa ambaye amempa kazi ya final touch.
Yes.
Omi, mambo vipi?
Safi tu brother.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Leo hii kipaji kinakufanya Tanzania inakuona. Wewe kwenye hii picha kazi yako ni nini hapa?
Mi kazi yangu hii picha ni kuiweka iwe safi, ionekane kuwa kwenye muonekano mzuri, ndo kazi yangu mimi. Ndio.
Kupitia penseli usafi tunauona wapi hapa? Mbona tunaona kama vitu vyeusi vyeusi tu.
Hapo hivyo vitu vyeusi unavyoviona ni katika shading, maana unakuta ni picha kama picha, unakuta kama kapigwa picha anakuwa na mwako fulani hivi, anakuwa anang'aa hivi. Kwa hiyo sasa kwa kutumia nani, tunatumia shading ili hata kwenye rangi tuweze kufuatiliza vizuri, awe na ule muonekano we unaonekana vizuri, yani awe anang'aa.
Na hii picha hadi hapa kilichotumika ni penseli peke yake au kuna kitu kingine cha ziada?
Hapa ni penseli na kifuto. Penseli na kifuto ndio kimetumika sana sana hapa.
Okay. Wewe tunaambiwa ni zao la Kushi kwa maana umekuja kujifunza kuchora na unaendelea vizuri. Ikoje hiyo?
Hiyo iko safi kwa sababu gani? Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kipaji alichonijalia. Kwa nashukuru sana.
Na ulianza kuchora ukiwa darasa la ngapi na sasa hivi maisha yako yanategemea kuchora peke yake au kuna issue nyingine unafanya?
Mi katika maisha yangu kuchora kweli nategemea, ila ukiachana na kuchora nategemea na mambo mengine.
Na wewe ndio uliwatafuta au wao ndio walikutafuta kufundisha kuchora?
Mimi niliwaona jinsi wanavyochora. Basi na mimi nikaona kwa kuwa na mimi na kipaji nisikae tu kikafa bure, bora nende na mimi nikaendeleze.
Okay, next time tutakuwa na Omi alafu atatuambia umri wake na vitu ambavyo amewahi kuvichora ili naye iwe sehemu ya Street University. Lakini kwa leo Kushi walikopo wanatuletea muonekano wa hii picha Kushi Artist kutokea Arusha, na hii picha kwa mkazi wa Arusha, kama unataka kuiona kwa macho live ukiwa unatokea Kilombero kwenye njia ya kushuka kona ya Yesu hapo upande wa kulia ndipo ambapo hawa watu wamechora picha hii, lakini kuna picha pia za viongozi wengine ambao walishachorwa kabla, ambao nao pia wana maelezo tofauti tofauti kuja kutueleza wakati mwingine kwa nini wamewachora kuweka katika ukuta huu hapa Kushi. Na hii ni Street University. Mimi naitwa Korumba Alebabas. Unaweza ukanifollow Instagram kwa updates mbalimbali na comment kistaarabu ili uendelee kuwa mwana Global TV. Kwaheri.